J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes bwana, unaitazama J&R Mtita TV, rafiki namba moja, burudani na michezo. Mimi naitwa Christopher Beda Mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Muli bwanji popote pale mlipo, na mimi niko salama kabisa kabisa. Nipo na shabiki wa Yanga Nasoro Yanga. Tuzungumze mawili matatu. Kubwa zaidi ni mwenendo mzima wa timu yao kuelekea dabi ya Kariakoo, lakini pia ndani ya wiki hii, tuseme siku hii ya leo, kuna msiba umetokea, msiba wa washabiki mwenzao wa Young Africans, si mwingine ni Mzee Mdeka. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu Mzee Mdeka. Nipo na Nasoro hapa, pengine naye atatuambia mawili matatu juu ya msiba wa Mzee Mdeka. Nasoro, kwanza poleni sana.
Asante kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema akajalia baraka tele kukutana leo. Angalau upande wetu wa Yanga Afrika tuna majonzi makubwa ya kufiwa na mzee wetu Mzee Mdeka. Mzee Mdeka amefariki juzi. Sawa. Mazishi yatafanyika kesho, yanatoka nyumbani kwake Mbagala Kingugi. Tutaenda kuzika makaburi ya Kinondoni. Mzee Mdeka amefariki hapa, kwa hiyo kesho hapa nyumbani kwake majira ya saa 4. Sawa, yataanza maandalizi mpaka saa 8 au saa 6 magari yatatoka hapa kuelekea Kinondoni. Kwanza nitoe pongezi na kuwashukuru viongozi wa Yanga. Hivi ndio inavyotakiwa. Kama sisi hapa tunayo support club, kama umefariki sawa, kuja kutoa pongezi, kuja kutoa pole na wao kufika ndani ya msiba. Kwanza hilo viongozi wa Yanga nawashukuru sana, kwa sababu timu zingine hawawezi viongozi wakubwa kwenda kufika kwenye misiba kama hii.
Kweli?
Hii kwanza tuwapongoze viongozi wa Yanga Afrika.
Sawa. Nasoro, labda umefika katika eneo la tukio labda.
Mimi sasa hivi na hata viongozi wa Yanga niliwapokea mimi, walinipigia simu wanataka wafike kwenye msiba. Kweli niliwapokea viongozi wa Yanga nikawapeleka kwenye msiba, na ndio maana nyinyi mlichelewa kidogo kunisubiri mpaka uongozi wangu ulivyoondoka, ndio maana nikaja kuongea na nyinyi.
Ndio. Lakini Nasoro, labda kipi labda chanzo, sababu ya kifo cha Mzee Mdeka, pengine labda ungeweza kutuambia, kwa sababu yeye ambaye ulikuwa ni mtu wa karibu la mashabiki wenzako wa Young Africans, na kama ulivyosema mmekuwa na umoja sana, tungefahamu pia labda nini kile ambacho kilikuwa kinamsumbua.
Mzee Mdeka kusema kweli ni umri. Umri angalau alikuwa mzee, lakini bado alikuwa anapambana, anakwenda kwenye klabu ya Yanga, anasafiri na timu zilivyo. Tulipata taarifa kuwa amepatwa na homa, amepelekwa hospitali ya Temeke kulazwa. Baada ya kupatwa na homa kupelekwa hospitali ya Temeke kulazwa, Mwenyezi Mungu akaona wakati umefika, amefariki mzee wetu. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu alale mahali pema peponi. Sisi tutaendelea kulisukuma gurudumu la Yanga Afrika.
Sawa. Na Nasoro pia umetanguliza kwa kusema kwamba viongozi na wadau mbalimbali wameweza kwenda kwa kipindi hiki kigumu, wameweza kwenda na kuhakikisha kwamba wanatoa pole zao na mambo mengineyo. Lakini pia kama ulivyosema taratibu za mazishi mtaenda kuzikia hapo Kinondoni, si ndio?
Taratibu za mazishi, kama mtu wa Yanga Afrika, basi tumepanga yataenda kuwa Kinondoni, makaburi ya Kinondoni. Makaburi ya Kinondoni siku ya kesho.
Ni siku ya
Kwa sababu wewe Mkristo, kuna taratibu za Wakristo. Kwa hiyo taratibu za Wakristo zitaanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 6. Ikifika saa 6 msafara utaanza kutoka hapa kwenda kuelekea makaburi ya Kinondoni. Makaburi ya Kinondoni, mwili wa marehemu utaingia ndani ya kaburi ni saa 10 kamili.
sawa. Nasoro, pengine labda katika hili umoja wenu unalipi labda kwa washauri timu zingine labda kama Mtibwa Sugar, timu nyingine kama Azam, timu zingine kama Singida, timu zingine kama Tanzania Prisons kuwa na umoja kama ambavyo nyewe mnafanya?
Huu utaratibu wa Yanga Afrika kupata kwenye timu zingine ni ngumu, kwa sababu zipo timu tunaona mashabiki wanachama wanafariki. Maana sisi wanachama wa Simba na Yanga kuzikana swala la kawaida. Tulikuwa tunaona misiba mingi ya watu wengine, ya timu zingine, viongozi hawaendi na uwaoni. Hili la viongozi wa Yanga naona karibuni watatu. Sawa? Viongozi wa Yanga wanajitokeza hadi kwenye misiba. Hii ndio inavyotakiwa. Hata wewe unahamasika kuwa unachokifanya, kuwa viongozi wanafanyaje? Wanaona na wanakuamini, na mpaka siku ya mwisho watakuwa pamoja na wewe.
Hii ndio inatakiwa kwa timu zote, sio kwa Yanga Afrika. Usimsamini mtu yupo hai, msamini mtu hata kama akiwa amefariki.
Sawa. Lakini pia kuna jambo moja ambalo nishai kulishuhudiaga sehemu nyingine mikoani, kwa mfano natolea mfano kama Mbinga, Ruvuma huko Songea, kwamba alishawahi kufariki shabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga wakachanga wakaenda msibani na kila kitu. Sasa huko Dar es Salaam mipangilio ipoje? Vipi na karibu na mashabiki wenzenu wa Simba labda kwenye shida kama hizi?
Labda nikutoe hofu, sio kwenye misiba kusema kweli. Mashabiki wa Simba na Yanga sio kwenye misiba. Na ndio maana hata mzee Dalali ile kauli aliongea nilimwambia sio wakati huu. Huu wakati ushafanyaje? Ushapita. Huzuri wa sasa hivi mashabiki wa Simba na Yanga tunazikana. Sio kuzikana tu, mashabiki wa Simba na Yanga tunatembeleana mpaka ukiumwa. Si ushaelewa? Kitu hicho big up sana na kinazidi kiendelee, sio tuache.
Ili muendelee.
Inabidi tuendeleze kuacha. Ujue mpira si wadui. Mpira sio vita. Sawa, mpira ni urafiki. Hivi tunavyofanya ndio nini? Urafiki wa mpira. Mpira sio wadui. Yanatoka nyumbani kwake Mbagala Kingugi. Tutaenda kuzika makaburi ya Kinondoni. Mzee Mdeka amefariki hapa, kwa hiyo kesho hapa nyumbani kwake majira ya saa 4. Sawa, yataanza maandalizi mpaka saa 8 au saa 6 magari yatatoka hapa kuelekea Kinondoni. Kwanza nitoe pongezi na kuwashukuru viongozi wa Yanga. Hivi ndio inavyotakiwa. Kama sisi hapa tunayo support club, kama umefariki sawa, kuja kutoa pongezi, kuja kutoa pole na wao kufika ndani ya msiba. Kwanza hilo viongozi wa Yanga nawashukuru sana, kwa sababu timu zingine hawawezi viongozi wakubwa kwenda kufika kwenye misiba kama hii.
Kweli?
Hii kwanza tuwapongoze viongozi wa Yanga Afrika.
Sawa. NASSORO, labda umefika katika eneo la tukio labda.
Mimi sasa hivi na hata viongozi wa Yanga niliwapokea mimi, walinipigia simu wanataka wafike kwenye msiba. Kweli niliwapokea viongozi wa Yanga nikawapeleka kwenye msiba, na ndio maana nyinyi mlichelewa kidogo nisubiri mpaka uongozi wangu ulivyoondoka, ndio maana nikaja kuongea na nyinyi.
Ndio. Lakini NASSORO, labda kipi labda chanzo, sababu ya kifo cha mzee Mdeka pengine labda ungeweza kutuambia, kwa sababu yeye ambaye ulikuwa ni mtu wa karibu na mashabiki wenzako wa Young Africans, na kama ulivyosema mmekuwa na umoja sana, tungefahamu pia labda nini kile ambacho kilikuwa kinamsumbua.
Mzee Mdeka kusema kweli ni umri. Umri angalau alikuwa mzee, lakini bado alikuwa anapambana, anakwenda kwenye klabu ya Yanga, anasafiri na timu zilivyo. Tulipata taarifa kuwa amepatwa na homa, amepelekwa hospitali ya Temeke kulazwa. Baada ya kupatwa na homa kupelekwa hospitali ya Temeke kulazwa, Mwenyezi Mungu akaona wakati umefika, amefariki mzee wetu. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu alale mahali pema peponi. Sisi tutaendelea kulisukuma gurudumu la Yanga Afrika.
Sawa. Na NASSORO pia umetanguliza kwa kusema kwamba viongozi na wadau mbalimbali wameweza kwenda kwa kipindi hiki kigumu, wameweza kwenda na kuhakikisha kwamba wanatoa pole zao na mambo mengineo. Lakini pia kama ulivyosema taratibu za mazishi mtaenda kuzikia wapi? Kinondoni, si ndio?
Taratibu za mazishi, kama mtu wa Yanga Afrika, basi tumepanga yataenda kuwa Kinondoni, makaburi ya Kinondoni. Makaburi ya Kinondoni siku ya kesho.
Ni siku ya
Kwa sababu wewe Mkristo, kuna taratibu za Wakristo. Kwa hiyo taratibu za Wakristo zitaanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 6. Ikifika saa 6 msafara utaanza kutoka hapa kwenda kuelekea makaburi ya Kinondoni. Makaburi ya Kinondoni, mwili wa marehemu utaingia ndani ya kaburi ni saa 10 kamili.
sawa. NASSORO, pengine labda katika hili umoja wenu unalipi labda kwa washauri timu zingine labda kama Mtibwa Sugar, timu nyingine kama Azam, timu zingine kama Singida, timu zingine kama Tanzania Prisons kuwa na umoja kama ambavyo nyewe mnafanya?
Huu utaratibu wa Yanga Afrika kupata kwenye timu zingine ni ngumu, kwa sababu zipo timu tunaona mashabiki wanachama wanafariki. Maana sisi wanachama wa Simba na Yanga kuzikana swala la kawaida. Tulikuwa tunaona misiba mingi ya watu wengine, ya timu zingine, viongozi hawaendi na uwaoni. Hila hili la viongozi wa Yanga naona karibuni watatu. Sawa? Viongozi wa Yanga wanajitokeza hadi kwenye misiba. Hii ndio inavyotakiwa. Hata wewe unahamasika kuwa unachokifanya, kuwa viongozi wanafanyaje? Wanaona na wanakuamini, na mpaka siku ya mwisho watakuwa pamoja na wewe. Hii ndio inatakiwa kwa timu zote, sio kwa Yanga Afrika. Usimsamini mtu yupo hai, msamini mtu hata kama akiwa amefariki.
Sawa. Lakini pia kuna jambo moja ambalo nilishai kulishuhudiaga sehemu nyingine mikoani, kwa mfano natolea mfano kama Mbinga, Ruvuma huko Songea, kwamba alishawahi kufariki shabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga wakachanga wakaenda msibani na kila kitu. Sasa huko Dar es Salaam mipangilio yenu ipoje? Vipi na karibu na mashabiki wenzenu wa Simba labda kwenye shida kama hizi?
Labda nikutoe hofu, sio kwenye misiba kusema kweli. Mashabiki wa Simba na Yanga sio kwenye misiba. Na ndio maana hata mzee Dalali ile kauli aliongea nilimwambia sio wakati huu. Huu wakati ushafanyaje? Ushapita. Uzuri wa sasa hivi mashabiki wa Simba na Yanga tunazikana. Sio kuzikana tu, mashabiki wa Simba na Yanga tunatembeleana mpaka ukiumwa. Si ushaelewa? Kitu hicho big up sana na kinazidi kiendelee, sio tuache.
Ili muendelee.
Inabidi tuendeleze kuacha. Ujue mpira si wadui. Mpira sio vita. Sawa, mpira ni urafiki. Hivi tunavyofanya ndio nini? Urafiki wa mpira. Mpira sio wadui.
Sawa bwana NASSORO, tuishie hapo katika hilo. Mungu amlaze mahali pema peponi mzee wetu Mdeka, safari yake ya milele. Bwana sawa, twende kwenye jambo lingine.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.